Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana amefikiria nini mpaka kuandika kitu kama hiki?
Kuna labda kuna watu ambao wanakuwa wanamfatafata sana, wanaume ambao wanamfatafata. Unajua kuna wanaume ambao wanatongozea pesa, kuna wanaume wanatongozea kwa maneno, kuna wanaume, yani kila mtu aga na aina yake. Kwa ambao sisi hatuna pesa huwa tuna maneno mengi, lakini wale ambao wenye pesa hawanaga kauli, yani waga ni kwani shingapi? Kwa mfano yule mfuata Tanasha akamwambia kuwa na wewe ni shingapi? Kwa hiyo kuna kwa maana kuna mwanamke hapendi hizo kauli za kufuatwa kuwa na wewe shingapi kwa siku moja.
Tanasha akasema amenichukiza sana. Amenichukiza sana. Manake Tanasha anasema ni kama vile ananiona mimi najiuza.
Najiuza, unaona, kuwa na wewe siku moja shingapi? Sema pesa yoyote. Kuna wengine hapo tunafuata kwa maneno, lakini sasa mnashindwa bora, kwa sababu bora hata mtu anayekuja hivyo, kwa sababu tunakuja sisi kwa maneno mnatutukana. Unaambia siki, naomba nielewe. Una nini? Una nini wewe? Sasa unajikuta sasa mimi, kwa hiyo unajikuta ukipata pesa, kumbe wanawake wengi ukimfuata kwa maneno anakudharau. Inabidi ndio siku ukipata pesa unafikiri unaweka tu pesa hata mezani. Ta.
Huo ni upande wa kutongozwa, lakini pia kuna kuishi.
Wakutongozwa. Okay.
Kuishi na mwanaume, mwanamke mwenye kuishi na mwanamke kama ukiwa na hela na kuishi na mwanamke kama ukiwa hauna pesa.
Kuishi na mwanamke ambaye huna pesa.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, sielewi ni nini ambacho anakifikiria mpaka amekuja kuandika ujumbe kama huu.
Okay.
Ujumbe kama huu, labda alipata mwanaume ambaye alikuwa na hela za kumwaga, lakini akawa ndo yale msemo wako kwamba
Haiko romantic yani.
hayuko romantic, unajua zile, yani yeye anaangalia tu pesa.
Yeah.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto huenda mtu kama huyo alimkwaza sana, ndio maana akaja kuandika pia huu ujumbe. Anasema kwamba baadhi ya wanaume walio wengi hawajui nini cha kufanya kwa mwanamke ambaye yeye si mtu wa kuvutiwa na pesa.
Walio wengi wanashindwa tufanye.
Wanashindwa nini cha kufanya kwa huyu mwanamke ambaye havutiwi na pesa, kwa sababu mwanamke mwenye pesa ni kumwaga mafungu tu.
Hapendi pesa. Yaani mtu anataka pesa.
Ni kumwaga fungu tu, yani
Maanake unatoa pesa, yani nini anataka? Yani wewe ni kwamba unaamini tu kama ni pesa.
ni fungu la pesa.
Kwa hiyo ambaye hataki pesa.
Lakini je, ambaye hataki pesa, anataka nini?
Kwa hiyo inaonekana Hamisa hapendi pesa.
Mapenzi ya dhati. Ila anataka mapenzi ya dhati.
Hamisa mapenzi ya dhati. Kwa hiyo
Aje kwangu, mwambie aje kwangu, mimi I'm single.
Kwa hiyo Hamisa ni mdada ambaye hapendi mwanaume mwenye pesa kwa haraka haraka. Yeah.
No.
Yaani yeye hapendi, yani anachotaka ni true love. Unajua zile, na sio hapendi pesa.
Hapendi pesa. Lakini japo sio kwamba hapendi mwanaume mwenye pesa, yani yeye hapendi kunyonya mtu pesa.
Yaani kwamba nimekupenda kwa sababu ya pesa zako, hapendi.
Japokuwa awe yule mwanaume ila uwe na pesa ya kumhudumia.
Uwe na ya ndogo ndogo tu zile. Yaani kikubwa anachoangalia ni ile upendo, kwamba kidogo sio kama eti wewe labda ndo mtegemee yeye.
True love. Lakini uwe
Yaani anapenda yule mwanaume ambaye hata kama ana shida ya shilingi 50,000 anaweza kaipata, lakini sio kwamba ana ile frequency, anataka pesa muda wote, nataka milioni, nataka sasa baby jana utumia milioni afu unajua jana nikashika hata kusuka, ile pesa yote ikaisha kwenye kitu fulani.
yeah. Pesa tu.
Yaani zile wale ni wapigaji.
Si mtu wa hivyo.
Alafu unashindwa hata kujiongeza, hata kama unapiga pesa nyingi hivi, kwa nini usijenge hata nyumba, hata kutafuta unakuta mnaachana yule mwanaume baada ya kujua kama unanyonya pesa, huna kitu chochote. Hela na hapo shauri madada ambao wanaishi kwa sababu ya kutegemea mwanaume akupe pesa.
Unaposhauri na unampata,
Alafu unampata, unashindwa kutumia akili kujiongeza, kama hii pesa nayopewa inabidi niwekeze sehemu.
unabaki kuwa mtu wa kuchukua rafiki zako, unaenda klabu.
Mwisho wa siku unapeka kula, unakubadilisha manywele, anakuja kuacha mwanaume na yale manywele yameshafumuka fumuka, unazalilika. Ni bora ukipata mwanaume ambaye ana pesa, unajua kama mimi sina lengo naye huyu mwanaume, nipo kwa ajili ya kuspendi naye bata, kwa sababu sisi wanaume tuna akili sana. Watu tunakaa tuna marafiki ambao tunawaamini. Eti mwanangu, yani kweli yule demu jana tu mwanangu nikutana naye eti ananiambia nimpe 200,000. Sasa mwanangu utakuwa ni mpigaji. Eti mwanangu hebu kaa kumchunguza kwanza. Kwa hiyo mimi nakuwa naishi naye kwa kuchunguza, nikija gundua unapenda pesa, nikija naachana na wewe. Alafu na wewe unakuwa hujafanya chochote cha maana.
Kwa hiyo Hamisa Mobetto hapa anachokimaanisha ni kwamba sasa hivi akili ambayo imeshajengeka kwa wanaume walio wengi ni kutoa tu pesa kwa wanawake.
Pesa.
Sasa baadhi ya wanaume hao sasa ambao akili yao imeshajijengea kwamba wanawake ni pesa, wakikutana na wanawake ambao hawapendi pesa wanashindwa nini cha kumfanyia
Yeah. Nifanyeje? Kwamba yani nifanye kitu gani? Kwa sababu nilikuwa nimeshazoea mimi ni pesa tu, yani nini kile tunatoa pesa, natoa sasa mwanamke hapendi pesa, nafanyeje?
ili nidumu naye. Huyu hapendi pesa.
Na wewe haupo romantic, hauwezi kumwambia maneno mazuri. Kwa unajikuta yani anapo, yani jamaa huyu Sasa huyu tunaishije sasa yani?
Shindwa. Kwa hiyo Hamisa Mobetto anachokimaanisha ni kwamba yeye anapata mahusiano, lakini mahusiano ya watu ambao ni madoni, wana pesa, lakini hawana mapenzi.
Ile true love ile.
Yani siku zote Hamisa, labda tu mimi nikushauri kama rafiki wa kakako kwamba huwezi ukampata tajiri romantic.
Kabisa hayupo. Afu kuna yenyewe ni kweli kwa sababu unajua walio wengi anafikia afu akiwa na pesa anaweza kusema kwamba hata huyu tukija kwa nakizingua meza kacha naye, kwa sababu unajua kuna mtu maisha yake ni kwa pesa, anaweza kukutana na mtoto mkali, hata yuko chuo mwaka wa tatu, katoto ka moto, akasema huyu unaweza kunitafutia mpango nikawa naye katoto aka, watoto wa chuo unajua walivyo wakali watoto, sababu kwa hiyo pesa ina, yani yeye pesa yake inamuendesha na sio hisia kwamba eti labda nimempenda kwa hiyo hapa nikafanya, yani pesa kwamba mimi na pesa, kwa hiyo hapo kweli nikisema nimchukue huyu nikimpata 500,000 naweza kukubali, nikawa naye hata nikawa naye mahusiano ya kishikaji shikaji ya baadaye nikaja nikamwacha.
Nimesema uongo jamani? Anafikiria hela, anafikiria miradi. Walivyo moto.
Kwa hiyo inakuwa hivyo sasa, lakini ile true love ile kuonyesha mapenzi kwa mtu inakuwa ni ngumu sana. Kwa Hamisa anasema kwamba wanakuwa wajui, wanashindwa tufanye nini kwa huyu mtu ambaye hapendi pesa, nimpe nini? Mpe maneno mazuri, tunakupa mbinu wewe tajiri ambaye unatamani kuwa na Hamisa Mobetto, lakini hujui
Au wewe maskini ambaye unadhani kwamba kumpata Hamisa mpaka kutoa shilingi.
kuna wanawake ambao ni wazuri kabisa. Sema sisi tunakuwa tunajihofia wenyewe.
Hawapendi shilingi.
Yaani unajua kuna madada mpaka sasa kama unajua mimi kuomba hela kwa mwanaume naona aibu. Wapo madada wa hivyo. Yaani ukiona huyo vijana hebu oa haraka sana. Yaani ukimsikia huyo binti anakuambia kwamba mimi unajua mimi kikweli naona gadi aibu.
Hata kama umekuta kwenye dadala, pitiza kituo.
Hata kama ukutana sehemu yoyote, yani wewe nyosha mpaka mwisho.
Mfuatilie.
Chukua huyo mtoto weka ndani. Wala mbona unaona aibu kumuomba hela mwanaume?
Ila akija kukubua, akija kuzoea.
Ila wakishazoeaga ni moto,
Si kama tu umemtoa mtu kijijini.
Wakishabadilika. Mimi kuna rafiki yangu gana mdada kwa ananipenda sasa kuniomba hela. Naomba nisaidie shilingi 2000. Naomba sasa una mshikaji wako, ananiambia na mimi naogopa kumuomba hela. Yaani yeye lakini kwa washikaji shikaji wale anakuwa nisaidie basi 2000 hapo ya vocha. Lakini kwamba sasa una mshikaji, simwambie akusaidie, yule ana hela. Mimi naogopa hata mimi napenda hela. Yaani anakuwa anaogopa kwamba nikimwomba pesa atanishtukia atasema kwamba mimi napenda pesa tutaachana. Kwa anakuwa na hofu, anakuwa anajihofia vitu kama vile. Lakini kuna wanawake ambao hawapendi pesa na wanapenda ile kuonyesha mapenzi ya kweli na sio pesa zako. Kwa hiyo ni bora ukamfuata, ukamwelezea hisia zako, muelezee hivyo na hivyo. Lakini sio kama eti hauna
Hapa Diamond hapa inaonekana alishindwa. Fred Vunjabei, hao watu
shindwa wote hawana mapenzi ya kweli.
hawajui nini cha kufanya kwa mwanamke ambaye hapendi hela.
Cha kufanya, anaamini pesa. Anaamini kwamba mimi na pesa mwanamke tu atakaa kwangu. Lakini kuna mwingine anataka yale maneno mazuri tu ya kumsifia nini, sio pesa yako.
Nakubali.
Kwa hiyo inabidi sometimes wanaume tubadilike, tujifunze, tunasoma hata vitabu. Unajua vitabu kuna maarifa mazuri sana. Someni vitabu mpate maarifa ya mahusiano.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.